Ikamtosheleza. Mtu ananipata? Mwenye anapenda vitu vingi, hata akienda anunue na waseme tumekuongezea hii, bado haitamtosheleza. Amen. Kwa sababu hana roho ya kuridhika na kile alicho nacho. Anayependa pesa, vile unapata ndio vile unatamani iongezeke zaidi. Hakuna wakati itakutosheleza, na siku zote utakuwa taabani kwa sababu haumshukuru Mungu na kile ulicho nacho. Amen. Haumshukuru Mungu na kile ambacho amekupatia. Uko nayo yes, lakini unasema ingelikuwa 2000, ukipata 5000 ingekuwa 10,000, kwa sababu hauna roho ya shukurani. Mtananipata? Haziwezi zikakutosha. Vile unapata ndio vile unahitaji, vile unapata ndio vile unahitaji. Mtananipata? Apendaye vingi hata akipewa nyongeza haiwezi ikamtosheleza, kwa maana yeye hana roho ya kuridhika. Anapewa, anasema mimi tu ndio nimepewa tu hii kidogo, amejifanya ananiongezea, kumbe ameweka mkono bure. Mtu ananipata? Kwa sababu hauwezi ukaridhika. Ni lazima uwe mtu wa kumshukuru Mungu na kile ambacho amekupatia. Uwe mtu wa kushukuru Mungu na majira ambayo uko ndani. Sometimes tunakuwa na majira magumu, sometimes tunakuwa na wakati mgumu, lakini haimaanishi ya kwamba Mungu amekuacha. Amen. Haimaanishi ya kwamba Mungu hakusikilizi, yuko pamoja na wewe. Sometimes mambo haitaenda vile tunavyotaka. Wakati mambo haiendi vile unavyotaka, utaendelea kusimama na kumtumainia Bwana ama utakata tamaa? Utaendelea kukua na ujasiri ambao umekuwa nao ama utavunjika moyo kwa sababu mambo haikuendei vizuri, kwa sababu haupati chenye ulikuwa unahitaji. Ni lazima tujifunze kumwamini Mungu kwa hali zote ambazo tuko ndani. Ukipenda fedha sana, pesa ni mzuri, kila mtu anahitaji pesa, lakini ukiipenda sana inakuwa matatizo kwa maisha yako. Naongea na mtu? Kila mtu anataka pesa, hakuna mtu asiyetaka pesa, lakini ukiipenda sana inakuwa matatizo kwa maisha yako. Ukiipenda sana itasababisha uibe. Ukiipenda sana itasababisha upate pesa kwa njia ya aibu. Naongea na mtu? Lakini ukijifunza kumwamini Mungu na kumshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho, hata wakati mambo sio mazuri, utajisqueeze, utajilimit, ukae katika hiyo hali kwa wakati huo. Amen. Na umshukuru Mungu kwa sababu mambo sio mazuri, yes, lakini bado unajifunza kumwamini Mungu katika hali hiyo. Ni lazima tuwe na watu wa kutosheka. Ni lazima tuwe watu wa kuridhika sometimes na kile na ile hali ambayo tuko ndani. Kuna majira sometimes yanakuwa magumu, unaweza tamani ulie machozi. Kuna majira mambo haitakuendea vizuri, hata ukijaribu kutafuta msaada haupati. Mtu ananipata? Ukijaribu kupigia watu wenye huwa wanakukopesha pesa hawakupi. Ukijaribu kuenda hata ukope mahali haupewi. Kila njia inafungana. Mungu anataka kuona wakati mambo yote yamekuwa magumu, bado utastahimili ama utakata tamaa. Apendaye fedha hazitamtosheleza ama hataridhika. Amen. Na apendaye vingi hata apewe nyongeza, bado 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 bado. Mtu ananipata? Ukienda kununua kitu then unaongezewa, ya kuongezewa inakuwa mingi kuliko yenye umenunua. Church gani inakuwa mingi ya kununua? Sio neno linasema apendaye vingi hata akiongezewa bado haridhiki. Mtu ananipata? Ukiwa Mkristo wa kutamani vitu, nataka nikuambie hata upate chenye ulikuwa unahitaji bado hauridhiki. Ni kwa sababu chenye kinakusumbua ni tamaa. Tamaa itapeleka watu kuzimu. Tamaa itasababisha Kumuona Mungu, kwa sababu tamaa inasababisha mambo mabaya. Amen. Ukisoma Genesis 3:6, Biblia inasema ya kwamba alipoona tunda, kwanza alipoona mti akaona, huu mti unafaa. Alipoona tunda akavutiwa nalo, akasema hili tunda ni nzuri. Amen. Linafaa kukuliwa. Na ili hali anajua aliambiwa usijaribu kukula tunda la huo mti. Lakini Biblia inasema macho yake yalipoona ile tunda likamvutia, likampendeza, akaona linafaa kwa kukuliwa. Kuna watu wako na tamaa ya macho. Naongea na mtu, macho yake kila kitu chenye inaona inatamani, na hiyo macho yako ndiyo itakupeleka kuzimu. Ni lazima ujiepushe na hayo matendo ili uweze kumwona Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 imetuambia kwamba usiipende dunia, kwa maana ukiipenda dunia hauwezi kumpenda Mungu. Kwa maana dunia mambo yaliyomo ni tamaa ya macho. Mtu ananipata? Tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha nini? Cha maisha. Haya mambo matatu ni lazima yaondoke ndani mwetu ili tuweze kumuona Mungu. Tuna mambo haya yakiondoka ndani mwetu ndipo tutamuona Mungu katika hali zote. Ndipo utakuwa mtu hata wakati mambo sio mazuri utajifunza kustahimili, kwa maana hakuna tamaa ya aina yoyote ndani mwako. Ukipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako tena. Kwa maana mambo yanayopatikana ndani ya dunia ni tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Amen. Naongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mungu atusaidie. Alipoangalia Eve akaona tunda hili linavutia. Kuna watu, kuna vitu mnavyoviangalia mnasisimuka, unasema hai, hii ingekuwa yangu, natamani huyu mke, natamani huyu mume. Nataka nikuambie itakupeleka kuzimu. Naongea na mtu? Ni lazima tujifunze kumtumainia Mungu kwa hali ambayo tuko nayo na kuambia Mungu asante kwa sababu ya hii hali. Mungu anajua mahitaji yako mpendwa. Hata kabla wewe huja mention na kuambia Mungu nataka hii na hii, yeye anajua mahitaji yako. Lakini chenye anahitaji ni lazima haya mambo matatu yatoke ndani mwetu: tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Amen. Mwili usije ukakudanganya, utakupeleka kuzimu. Kiburi cha maisha ni wakati kuna watu kaneema kakiwaangukia tu kidogo, maisha imeanza kukua mazuri tu kidogo, unapata mtu mwenye alikuwa mnyenyekevu sasa amemea pembe, anaanza kukua na kiburi. Naongea na mtu? Bwana Yesu asifiwe. Mtu alikuwa mtu mzuri tu, mkikutana ni mtu mzuri mnyenyekevu, lakini tu kwa sababu anaweza lala na change kidogo tu ya shilingi 200, kiburi inakuja. Mtu ananipata? Akiangalia kwa nyumba yake anapata kila kitu iko sawa, kama ni budget niko nayo na pesa iko hapa shilingi 200 yenye haina mpango wowote, si ya kwamba nikiamka nitanunua maziwa na mkate, hiyo haina kazi, iko tu hapo. Jamaa anamea pembe, anaanza kukua na kiburi, anaanza kujiona vile yeye ndiyo kusema. Mtu ananipata? Kiburi cha maisha kitakupeleka kuzimu. Kiburi cha maisha kitasababisha kama neema ingeongezeka juu ya maisha yako, unapata inaondoka, unarudi kwenye matatizo tena. Mtu ananipata? Kwa sababu wewe sio mtiifu, kwa sababu hauko tayari kulisikia neno la Mungu na kufanya vile linavyosema. Ni lazima haya mambo matatu yakufe ndani mwetu ili tuweze kumuona Mungu. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha maisha. Amen. Mungu atusaidie sana. Na kuna watu huwezi wajua kama wako na kiburi until wapate kitu. Mtu ananipata?
Huwezi ukamjua kama ana kitu mikono ni kavu. Huyu mtu atakuwa mnyenyekevu mpaka umpongeze. Lakini kitu kianguka tu kwa mikono yake hivi, ndipo unaanza kujiuliza, hai, huyu ni Evans nilikuwa nakaa naye ama kuna Evans mwingine amekuja? Mtu ananipata? Na kuna wengine hata hana kitu kwa mkono, lakini ako tu na kiburi. Neema ya Mungu itusaidie, kwa maana watu wa namna hii Mungu hatatembea pamoja nao. Amen.
Amen.
Biblia inatuambia Suleimani pamoja na hekima zake, neno la Mungu limetuambia kwamba yeye alikuwa mtu wa matatizo mengine makubwa sana. Mtu ananipata? Yeye mtu mwenye hekima na nini, lakini akakosa hekima sehemu moja, akawa na matatizo chungu mzima, akaoa wanawake 700. Naongea na mtu? Na tena tu sio wanawake tu wa kawaida vile unafikiria. Biblia imesema ya kwamba binti wa kifalme 700. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni qualification za kukua na mwanamke, alikuwa anaoa wanawake wenye wamehitimu. Naongea na mtu? Kwa maana binti wa kifalme akai tu mwanamke tu wa kawaida hivi hivi. Kama ni kuvaa wanavaa vizuri, kama ni marasi wanajiweka mzuri, kila kitu viwango vyao wanajiweka kwa viwango vya juu. Naongea na mtu? Biblia inasema binti wa kifalme peke yao 700, lakini bado hakuridhika na wao. Mtu ananipata? Akaongezea wengine vidoshodosa ama mipango ya kando 300. Akafunga bao la 1,000. Naongea na mtu? Biblia inasema binti wa kifalme 700. Huyu alikuwa mtu aina gani?